Kabla hujaanza huduma ulikuwa umeolewa na ukazaa watoto wawili, lakini pia umetuambia hii ndoto ya mara ya mwisho mpaka unaenda unafanywa kuwa uji na mambo mengi uliotueleza ilikutokea ukiwa darasa la 7.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. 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 Na sa sasa.
Na sisi tumeanza kumfahamu Zumaridi sio miaka mingi sana, sio miaka mingi.
Mm. Mm. Ndio.
Nataka kufahamu baada ya kuwa umeshakubaliana na Mungu uko mbinguni, unakosema ulienda mbinguni, umekubaliana naye, umesaini mkataba, umekubali kwamba sasa niko tayari kufanya kazi yako.
Mhm. Mhm. Mm. Ndio. Mhm. Ndio.
Ulianza immediately baada ya kutoka pale kufanya kazi ya Mungu au ni nini kilitokea?
Mhm. Mm. Mm. Yaani mimi nilikuwa naona ni ndoto zile. Yaani nilikuwa kama vile naota. Yaani sikuamini kwamba nitakuja kwa mtumishi. Nilikuwa vile naota tu, yaani naota tu. Baada ya kumaliza darasa la saba nilianza kufanya kazi za ndani. Maana mimi nilikuwa sina uwezo kwa huko. Nilianza kufanya kazi za ndani. Yaani nikayasahau na hayo. Nikayasahau kama Mungu alishakanionyeshaga hivi.
Kwamba niliwahi kuota hivi na hivi.
Ehe. Nikasahau kabisa kama nishawahi kuota, nikaanza kufanya kazi za ndani. Umeona? Nikawa ni yani hivyo, baadaye nikatoka nikaenda Kahama. Umeona, kuja kutafuta maisha Kahama. Nimefika Kahama kutafuta maisha, nikaanza kufanya kazi ya hoteli ya Ndasa. Kuna hoteli fulani ilikuwa kubwa sana kipindi kile Kahama. Nikaanza kufanya kazi hotelini mle kwa Ndasa, nikatoka nikaenda kufanya kazi hotelini sehemu nyingine. Umeona, nikatoka nikaanza kuuza vitenge. Kwa hiyo maisha yangu yakawa tu, yani nikifanya hiki yani ya kawaida tu.
Kaendelea na maisha tu ya kawaida.
Kwa nikifanya hiki akiendi, nikiuza kitenge akiendi, nikifanya kazi hoteli nafukuzwa, yani hivyo. Yani kwa maisha ya ajabu ajabu tu, mbona mimi niko hivi? Nikishika hela zinayayuka tu. Nikisema labda nifungue hoteli yangu, labda nifanye kazi hoteli, hela zikai. Yani ni hivyo yani. Baadaye sasa nilivyokuwa hapo Kahama nikaingia sasa kwenye wokovu sasa.
Wokovu. Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 2003 ndio nikawa nimeokoka kwenye wokovu kwa mchungaji mmoja anaitwa Bendera, yuko Dar es Salaam.
Pastor Bendera ni jirani yangu.
Jirani yako? Anajua vizuri.
Napokaa mimi na kwa Bendera ni jirani.
Yeye anajua mno. Vizuri kabisa, ni kitakatifu anajua.
Kwa hiyo Bendera ndio baba yako wa kiroho naweza kusema.
Alikuwa, sasa hivi hamna. Sitaka kumsikia. Yaani ni makubwa baada. Nianze kwanza kuongea kwa Bendera. Si ndio nianza pale kwa Bendera, ehe.
Sawa.
Kwanza nilipokuwa kwa Bendera pale, watu walinipenda sana. Yaani watu nilikuwa nashangaa tu wananipenda zaidi ya watu wengine, yani watumishi wengine wakawa wananipenda, wanakuja tu watu kwangu. Niombee. Sasa mimi naombea, mimi najua mimi kuombea, mimi sijui.
Mimi mwenyewe ndo nimeokoka juzi.
Tuombee. Mimi sielewi, lakini nikimuombea mtu anafanikiwa. Nikimwekea mtu mkono anafanikiwa, anaenda anamwambia mwenzake hivyo hivyo. Nikainuka vita kwa Bendera sasa pale. Bendera akanifukuza. Umeona, nikafukuzwa kabisa.
Kama umekuja kunipindua.
Yani akaona sasa naanza watu wanaanza kunikuja kwangu sasa wengi, yani wengi walikuja kunawaombea. Yani kwanza nikawa na vita na watumishi walioko pale, wakanichukia wote. Nikabaki peke yangu. Watumishi wadogo wadogo wale ambao watumishi wenzangu wale. Wakawa yani Bendera hakunipa kibali cha kudaka hata mtu, nikanyimwa. Mshemasi nikanyimwa kudaka hata watu. Umeona? Sikupewa hata ushemasi kudaka watu, lakini watu wenzangu wanadaka watu. Lakini mimi ndo naonekana na mwanga pale wa kuombea watu wanapona. Nikanyimwa kabisa hata yani chochote kile nikanyimwa.
Ukawa tu mshirika wa kawaida.
Nikawa tu mshirika tu wa kawaida, unaona. Baadaye sa Bendera akanifukuza bila kosa lolote.
Akakwambia kabisa kwamba sikutaki kanisani kwako.
Yaani ehe, kanisani kabisa katangaza kuanzia leo Diana tumhitaji humu kanisani bila kosa. Nililia, nilikuwa na mtoto wangu mgongoni, ndio nimemzaa mwaka 2004. Nililia vibaya, nikasema Mungu, nimekosea wapi Mungu labda? Labda kuna sehemu nimekosea Mungu. Nilifukuzwa. Mzee wa kanisa mmoja akatumwa, nenda kamtoe kanisani. Mzee wa kanisa akaja akanisukuma nikadondoka na mtoto wangu mgongoni. Toka. Basi nikatoka. Nilipotoka sasa roho hainipi, nikawa nakuja kanisani nakaa nje kwenye mwembe.
Unasikiliza.
Nasikiza neno kwenye mwembe nje kabisa mbali kule kuna kanisa fulani la Moravian. Nikawa nakaa kwenye kanisa la Moravian nasikiza. Nikaribia muda wa ibada kufungwa nakimbia wasinione. Kwa hiyo nilikuwa naenda kusali hivyo hivyo, naenda kusali hivyo hivyo. Nikikutana nao njiani watoto wale wa Bendera, nikiwapa mkono, nikiwasalimia wanafanya mikono hivi. Wameambiwa msimpe hata mkono. Shetani huyo sina nini, msimpe hata mkono. Umeona? Kwa hiyo yale nilikuwa nayaota nikaanza kuyaona. Yaani vita vikaanzia hapo sasa. Unaona? Baada ya hapo sasa mimi sasa nikaanza sasa kumtafuta Bendera niombe msamaha. Sasa hata sijui niomba msamaha kwa kosa gani. Nikienda kwake nitakaa hanipi nafasi mpaka natoka.
Kukuona.
Nashinda njaa pale. Chakula sipewi, natoka. Baadaye nikasema mimi niondoke zangu, nikatoka nikarudi nyumbani kwetu Maganzo kwenye shida na ziki. Nikarudi sasa hapo nyumbani. Hapo sasa mwanaume nimeshaachana naye tayari. Yaani nilipotoka mwanaume akaniacha. Kama umeshakuwa mwehu. Umeuka, umeokoka wewe.
Kwa hiyo wokovu ndio ulifanya ndoa yako ikafa.
Ikafa mpaka mwanaume akafunga na ndoa nyingine akaoa kabisa.
Okay.
Umeona? Yaani wokovu wangu mimi sasa nilikuwa naomba mno usiku, nilikuwa naomba.
Yaani kwa kiwango cha ajabu, nikianza kuomba mpaka mwana hivi, wewe umeuka. Umekuwa mweu. Ah, sio maombi hata masaa 8, masaa 9 naomba tu, yani sipunguzi spidi.
Mm. Mm.
Mwana kwa sababu yale roho sasa yule aliyetakaswa kule mbinguni.
Sio wewe tena.
Sio mimi.
Mhm.
Basi nikawa nimerudi nyumbani, maisha yakaanza.
Ukarudi nyumbani, maisha yakaanza. Mm.
Nilivyorudi nyumbani, mama, naomba mtaji. Wakati hivi kanikopea shilingi 70,000.
Mm.
Ngoja nikakopea 70,000 kuanza kwa biashara kadogo kadogo.
Mm.
Nikachukua hiyo 70,000 nikaenda nikaanza biashara ya samaki.
Mm.
Nikaa nakuja huku nani visiwani huku nachukua samaki naleta.
Samaki.
Lakini sasa kila ninapouza samaki, samaki wanaoza.
Hawanunuliwi.
Hawanunulii mpaka wanaoza wana China. Mama sasa nini sasa hiki? Hiki nini sasa? Ah, mimi nikaacha.
Mm.
Baadaye nikasema, rafiki yangu akaniambia, twende mgodi fulani tukafanya biashara. Kwenye mgodi.
Mm. Mm.
Biashara yeye alikuwa na hoteli mgodini.
Mm.
Tukanyanyuka kwenda kwenye mgodi kufanya biashara, mgodi wa Buhemba, Musoma hapa.
Mm.
Tulipoenda pale Musoma Buhemba kufanya biashara, kwanza kwenye samaki nilikuwa nafanya biashara ya samaki na dada mmoja anaitwa Janeti, tulikuwa wawili.
Mm.
Biashara ikatushinda. Mwenzangu akaolewa, mimi nikaenda mgodini.
Mm.
Kwa nilivyoenda kwenye ule mgodi sasa kufanya biashara mgodini.
Mm.
Kila zamu yangu siuzi, ile mwenzangu anauza, ana wateja hivi hivi hivi, anapata hata faida 100,000, 200,000 faida kwa siku kabisa hiyo.
Kwa siku.
Tulikuwa tunapenda wiki moja moja.
Mm.
Kwa akifunga biashara yeye ana 700,000 faida ndani ya wiki moja.
Mm. Mm.
Mimi nikifunga biashara na madeni sina,
Hata hela uliyofanyia matumizi haijarudi.
yani hamna. Naanza nadaiwa dukani. Sasa ni kazi gani? Sasa nitafanya, navumilia hivyo, nazidi kuwa na madeni, navumilia nazidi kuwa madeni.
Mm.
Siku moja sasa usiku nilikuwa ninaomba huko kwa mgodini, nilikuwa nafanya nikianza kuomba. Kwa tunakaa kwenye kambi la Wasukuma. Mpaka wanakuja Wasukuma, na mimi niomba naitwa Amina. Na mimi wananifanyia zile ziaka kwenye maombi, wananifanyia ziaka.
Mm. Mm. Mm.
Mimi naomba ndani, anakuja mtu anasema wanajaa, wanasikiza ile maombi, wananifanyia ziaka, wananitupia ziaka. Mimi naendelea tu kuomba.
Mm.
Siku moja nilisikia sauti ya Mungu inaniambia, wewe sio mfanyabiashara.
Mhm.
Wewe ni mtumishi wangu mimi Mungu.
Mm.
Siwezi nikaruhusu biashara kwako hata siku moja ukaifanya na ukafanikiwa.
Nikafanikiwa.
Wewe ni mtumishi wangu mimi Mungu. Rudi Kahama. Rudi kule sasa kwa Bendera.
Mm.
Rudi Kahama. Rudi, sauti inaniambia rudi. Nadaiwa, nikaijibu kwenye ndoto Mungu, nadaiwa. Sasa nitarudi na madeni kule nyumbani, mamangu anadai 70,000.
Kuwaje? Mm.
Huku nadaiwa, itakuwaje nadaiwa?
Mm.
Naomba wiki moja nifanye biashara, nifungulie mlango ndani ya wiki moja.
Nilipe madeni.
Nilipe madeni.
Mm.
Kumbe kule Kahama Bendera ametokewa na Mungu.
Okay.
Kumbe kule Kahama Bendera ametokewa na nani?
Mm.
Ametokewa na akawatangazia watu wote, sauti ya Mungu kubwa imemtokea juu yangu mimi.
Aha, sasa hizo unanifungua kwamba ulikuwa na Bendera kabla hajahamia Dar es Salaam.
Ai, kabla kabisa hajahamia Dar es Salaam, bado yuko Kahama.
Sawa. Mhm, tuendelee.
Kumbe na yeye kule ametokewa na mimi kule nimetokewa.
Mm.
Umeona? Basi hiyo sauti hivyo niambia vile, nikaruhusiwa kama nifanye kazi wiki moja nipate pesa ya madeni.
Mm.
Nikamwomba mwenzangu, naomba basi wiki nifanye mimi. Nimeambiwa hivi na hivi na hivi na hivi, sauti ya Mungu imeniambia hivi na hivi, nikamsikia yule mwenzangu yote ambayo nimeyaona.
Mm.
Akanikubalia, mama alikuwa rafiki yangu kipenzi.
Mm.
Nilivyoenda kuuza, niliuza.
Mm.
Niliuza nilipata 200,000 faida kwa siku, nilipata 200,000 faida.
Ehe, eh.
Nikauza biashara, nikauza, nikauza. Baada ya kuuza ile biashara kwa sana, ilivyoisha ile wiki nikasema niongezee tena wiki moja Mungu.
Mm. Mm.
Nikaona sasa hii hela haitoshi. Mungu anaongeza tena wiki moja ili nipate hela zingine.
Ehe.
Nikalipa ile madeni yote, nikalipa. Nikatoka na sauti ya Mungu.
Mm.
Oinuka utoke. Nimekupa pesa kulipa madeni, sio kuendelea kufanya biashara.
Mm. Mm.
Nikakunja nguo zangu saa 11, nikamwaga rafiki yangu naondoka, tafuta mtu mwingine. Kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Baada ya kuondoka sasa, nakuja kwanza nikae kwa nije kwanza nyumbani, alafu nijipange kwenda Kahama kwa Bendera sasa.
Mhm. Mm.
Baada ya hapo nilipopanda gari nikafika Mwanza hapa, stendi ya Mwanza ilikuwa stendi ya Mohamed. Nilipofika pale Mohamed nataka kuingia kwenye gari sasa ya kuja la kuja Shinyanga. Nikakutana na mpendwa mmoja wa watu tunasali naye Kahama.
Mhm.
Amekuja amejia bidhaa Mwanza.
Mhm. Kuna sali kwa Bendera.
Kwa Bendera. He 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 he. Diana. Asante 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 Mungu, asante Mungu. Tumetangazwa tu juzi na Bendera kanisani.
Mm.
Kama mkimuona Diana popote pale mshike mkono mlete paka hapa.
Mhm.
Kuna maono yamenitokea, kuna sauti kubwa imenitokea usingizini. Zumaridi, yani Diana bado kwa sijaitwa Zumaridi.
Mm.
Diana anatakiwa. Umeona?
Mhm.
Anatakiwa Diana aje ili sasa Bendera mimi afanyeje? Anitawaze, yani anitamkie ili nianze kazi ya Mungu.
Mm. Tuanze kazi ya Mungu. Mhm.
Najua kuna vitu vingi ambavyo Bendera alipewa na Mungu juu yangu mimi akavificha.
Mm.
Ila akawasimulia wengine na wengine wakavificha, ambavyo Mungu alimtokea kwa ghadhabu kubwa, kwa nguvu kubwa juu yangu mimi Zumaridi.
Mm. Mm.
Na Mungu kabisa alimtambulisha kama huyu ndio mtumishi wangu mimi Mungu.
Mm.
Ni kama vile Yesu kwa Yohana.
Mm.
Ikawa hivyo hivyo kama vile Yesu Kristo kwa Yohana Mbatizaji.
Kwa Yohana.
Maana Yesu Kristo alikuwa mwanafunzi, alikuwa kwa Yohana.
Mm.
Akabatiziwa kwa Yohana.
Mm.
Na mimi nibatiziwa kwa Bendera. Yesu Kristo alikuwa ni mtawala, lakini alikuwa chini ya Yohana.
Mm.
Umeona mimi ndivyo hivyo, lakini nilikuwa chini ya Bendera. Lakini mimi ndio nilikuwa mwenye mji. Sasa mimi ndio mtawala, nilikuwa chini ya nani?
Mtawala mwenyewe
Ya Bendera, lakini sikujijua kama mimi ndio mkubwa kiasi hiki katika ulimwengu wa roho.
ya Bendera. Kwa hiyo ukakutana na huyu mpendwa hapo.
Nikakutana yule mpendwa akanisimulia sasa.
Mm.
Kuna hiki ni Bendera ametuambia tukutane wewe popote tukushike moto tukupeleke. Bendera ameonyesha maono makubwa mazito juu yako.
Mm.
Kwa hiyo twende. Nikaenda na huyo mpendwa mpaka Kahama.
Mm.
Hata nyumbani sikupita. Nimefika Kahama, nikaenda mpaka kwa Bendera. Hanijali tena, lakini angalia ananiangalia tu ananiacha. Akiniangalia ananiacha. Sasa yeye ndo aliagiza tena akawa hanijali.
Na wakati yeye ndo aliagizwa kule. Mm.
Nikaambiwa sana wenzake wa pembeni, wachungaji wakaniambia, hey, unajua kama wewe ni mtu mkubwa sana.
Mm.
Bendera alichokiona juu yako ni kikubwa. Ni kikubwa, ndio maana anakuchenga chenga. Ni kikubwa sana ambacho amekiona mbele yako, ameambiwa na Mungu juu yako wewe.
Mm.
Sasa amenitia nini sasa? Kama amenitia ananichenga, sasa ndio nini? Nikaenda kanisani, nashinda kanisani koko, tunashinda kanisani koko. Siku moja sasa Jumapili ndo akaniita sasa mbele ya madhabahu.
Mm.
Akaniita, akaniambia kuanzia leo utakuwa na kanisa Maswa. Nitakuunganisha wewe na mchungaji huyu mmoja, mtaenda Maswa kufanya kazi.
Mm.
Tukaenda sasa Maswa.
Ukafungua kanisa Maswa chini ya mwavuli wa Mchungaji Bendera.
Ehe. Wa mchungaji Claudio, Bendera, lakini tuko wawili, mwenzangu Claudio, mimi Diana.
Mm.
Lakini tuko chini ya Bendera sasa.
Mhm.
Tulivyotoka sasa hiyo nani huko nani Kahama, tukaja Maswa.
Mm.
Tumefika Maswa kufungua kanisa, kuta watu kama wanne. Tulikuwa tunaweka tu vitu kama hivi, tunaabudisha, tunasalisha watu wanne.
Mm.
Lakini baadaye, baada ya watu waliokuwa wanakuja sasa watu. Mtu ukimwombea sana anafanikiwa, anamsimulia mwenzake mpaka tukafikisha watu 300.
Ya, nenda namwambia Mhm.
Tukaweka kanisa kubwa pale. Ikainuka tena vita wachungaji kubwa sana, nikainuka vita ya wachungaji, yani wachungaji mpaka wakatuandika kwenye magazeti, amekuja Freemason, sijui yani wakatuandika wakatuchafua sana.
Mm.
Lakini kwa sababu watu tulikuwa tumeshawapa neno, watu hawakusambaa, wakazidi kukaa.
Mm.
Kilichonitoa pale mimi Maswa, niliishi kwa mateso makubwa sana. Kweli Mungu alichoniambia kule nilikiona.
Ukaanza kukiona.
Niliishi kwa mateso makubwa. Mimi kwanza nilikuwa nalala chini kabisa, chini, natandika kananili kasandarusi, alafu najifunika kanga.
Mm.
Lakini mchungaji ana godoro lake kubwa 5 kwa 6 na mke wake wanalala.
Mm.
Nilikuwa naamka usiku wa manane, naamka kuanza kuomba.
Mm.
Wenzangu wamelala, hawana mpango wa kuomba.
Mm.
Umeona, naamka usiku naanza kuomba, naomba sana, yani naomba sana. Mpaka mimi kwa hivi nguvu ya kuomba naitoa wapi? Mbona mimi naomba sana kuliko wenzangu wote?
Mm.
Hii nguvu ya kuomba naitoa wapi jamani? Nikaa naomba, naomba. Lakini sasa yule mchungaji alijua kabisa nina kitu ndani yangu.
Mm.
Hakunipa nafasi hata ya kusimama kanisani kufundisha chochote.
Okay. Hiyo ndo ilikufanya, ilikuwa sababu ya wewe kuondoka na kwenda kuanzisha huduma yako?
Sikupa nafasi. Sikupa nafasi. Subiri niende tu.
Mm.
Sikupa nafasi ya kuhubiri, hata ya kufundisha, hata ya kufungua kipindi. Sikupa nafasi. Ile nafasi niliyokuwa nayo mimi nilikuwa ni nafasi ya kuenda kuomba saa 12 kanisani asubuhi.
Ambayo ulipewa na mchungaji, ulijipa mwenyewe?
Asubuhi mimi jipo mwenyewe.
Okay, sawa. Mhm.
Nikaenda natoka nyumbani natembea, ni umbali mrefu natembea. Siku moja nikutana na fisi njiani. Mimi nilikuwa najua pamekucha, kumbe ilikuwa ni saa 8 za usiku.
Mm.
Nikutana na mafisi kabisa natembea na wachawi na mamoto moto, nikajibanza kwenye kamti namna hii, wakapita wakaenda wachawi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikaenda kanisani, nikafika nikalala, kumbe ni muda nimeenda muda mbaya.
Mbaya.
Basi nikaendelea kuwa nafanya maombi hivyo hivyo, naomba, naomba. Siku moja sasa kilichokuja kutokea. Kwanza mchungaji hakuwapa nafasi waumini mimi kunisaidia. Aliwazuia.
Mm.
Hata kusuka nywele nilikuwa hakuna. Hata nguo nilikuwa sina nguo. Kwa kionekana mtu ananipa nguo natukanwa. Nikienda kushinda kanisani labda kufanya maombi, nikija nyumbani chakula hakuna. Kwa nilikuwa nashinda tu nje.
Mm.
Kwa niishi kwa mateso makubwa pale.
Mm.
Siku moja mchungaji akapigiwa simu. Sasa anafundisha mimi naweza kufufua. Sina na nini? Nguvu nina kubwa. Sasa siku moja muumini akafiwa na katoto. Muumini.
Mhm.
Kakafa katoto muumini. Kalivyokufa kale katoto, kalivyokufa kale katoto aka nani?
Nimecheka kabla sijasikia hiyo story.
Akampigia simu mchungaji. Mtumishi wa Mungu, nilikuwa kanisani, nimkuta mtoto wangu amekufa. Jamani mimi nakuja. Nini? Sipo wakati yupo tunaye nyumbani.
Sipo mimi, sipo, wewe mpeleke tu hospitali, mimi sipo bwana. Hamna, wewe ulisema unaweza kumwombea mtu akarudi, mimi nakuja hivyo hivyo. Mimi sipo. Mchungaji akaenda akajifungia chumbani. Akatuambia sisi akija mwambie mimi sipo.
Sipo.
Umeona? Nikabakia mimi na wachungaji wengine, tulikuwa hawa watatu na yeye wanne na mke wake watano. Gari kaja kaleta maiti ndani nyumbani. Katuletea maiti.
Mhm.
Dereva taxi hivi, mnampeleka wapi mtoto ameshaisha jamani? Twende hospitali tukapeleke mochwari mtoto. Sasa ameshaisha huyo mtoto. Mnampeleka wapi sasa? Kwa mchungaji wetu, mchungaji ameshasema amekimbia cloud. Amekimbia amejifungia. Umeona? Sasa yule mama akaja mtoto wake, mtoto amesharefuka. Kashakuwa baridi.
Amenyooka.
Amenyoka, mama analia tu. Mtoto wangu amekufa hivi ghafla. Jamani, wale wachungaji wenzangu wawili wameshindwa wafanyeje? Mtoto ameshakufa. Mchungaji mkubwa amefanyeje?
Kimbia.
Amekimbia kwa chumbani. Nikamwambia mama, nikasikia mimi sauti inaniambia, mbebe huyo mtoto muombe.
Mm.
Nikasikia sauti ya Mungu inaniambia, mbebe huyo mtoto muombe. Nikaingiwa na hofu, mtoto ameshakufa. Mbebe mtoto, yani sauti ikaniambia kwa mbebe kwa ukali. Mbebe muombe. Nikamchukua mtoto, nikamweka hapa. Nikamwomba mtoto. Nikamwomba mtoto, nikamweka kwenye hapa miguu yangu, nikamlaza hapa hivi. Na miaka 7 mkubwa. Nikambebe, nikampakata, nikaanza sasa kuomba. Niliomba. Wale wachungaji wananiangalia tu hivi. Mchungaji mkubwa simu haipatikani. Yuko chumbani amejifungia. Niliomba. Hiki kitu nakiongea, kuna kaka mmoja ambaye mpaka leo yuko kanisani kwangu, alikuwa naye Maswa anakijua. Yuko hapa Mwanza kwenye kanisa langu. Alikuwepo kule Maswa kwenye ile kanisa na hii serikali yote anaijua. Nilifanya mambo mpaka jasho kanitoka nusu saa nzima nimemshikia mtoto. Mtoto alipiga chafya. Akarudi.
Mm.
Aliporudi yule mtoto, nikakaza nilivyoona amerudi, kumbe Mungu upo, kumbe Mungu upo na mimi.
Kapata nguvu mpya.
Nikapata nguvu. Niliomba, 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 niliomba. Mtoto akapiga chafya mara tatu. Mtoto akarudi bana. Alivyorudi mtoto, mama yake alienda kuharisha, aliharisha. Alipopiga chafya ya kwanza ile cha, wale wachungaji wenyewe wakakimbia. Baba katika ndugu wa watu. Wale wachungaji nao wakaja. Alipopiga chafya mtoto, wachungaji nao wakafanyaje?
Wakapata
Wakaja wakapata nguvu, wakanifuata pale ninapoomba, wakati walikuwa wameniacha peke yangu. Baba wewe. Sasa kule chumbani akasikia yule jamaa mchungaji.
akatoka.
Akasikia mtoto kapiga nini? Chafya. Aliposikia mtoto kapiga chafya. Hey, oh haleluya, nilikuwa kwenye maombi chumbani, nilikuwa nafanya maombi.
Hiyo movie hiyo.
Ni movie. Mimi na story. Yaani mimi story zangu ni nyingi mimi. Niwaambia hata mimi hamwezi kuzimaliza story zangu. Ni nyingi. Akatoka mchungaji Cloud. Haleluya. Bwana amenijibu. Nilikuwa chumbani nafanya mambo juu ya mtoto. Naona Mungu amemrudisha, akauchukua utukufu yeye. Na kati mimi ndo nimesota pale, mimi ndo nimefanya maombi, mtoto akarudi vizuri, akaongea. Alikuwa wapi? Akasema nilikuwa kwenye kona ya mlango. Lakini mimi mwenyewe kipindi naomba, nilimuona yuko mtoto kwenye kona ya mlango. Nikaona kuna wachawi hawa wamemshikilia mtoto. Nikaanza sasa kuvuta, naomba navuta, nimefumba macho hivi naona kabisa tukio pale navuta. Mpaka nikafanikisha kumvuta mtoto mpaka nikarudisha. Akarudi kwenye mwili. Umeona? Chapa tu ya kwanza wachungaji wakainuka. Au haleluya. Kuna kama tazinipiga. Chapa ya pili akasikia yule wachungaji akainuka akatoka. Umeona?
Akajibebea utukufu.
Akajibebea utukufu kama yeye ndio ametenda, na kwa utukufu kawa wake. Kwa hiyo yule mama akatoa sadaka ya mabati 200. Mabati 200. Tulikuwa tumeweka tu matenti kanisani.
Mm.
Kwa hiyo siku ya tukio limetendeka Jumamosi. Siku ya Jumapili yake,
Kanisa likajaa.
kanisa limejaa. Sasa mchungaji, kwani mimi tena naonekana? Sionekana hata kidogo. Mchungaji akauchukua utukufu wote kama yeye ndio amefanya. Hata mwenye mtoto naye akajua kama mchungaji alikuwa kwenye maombi juu ya mwanangu. Kwa hiyo hakuangalia kama mimi niliomba pale. Nikasema Mungu, haya yote ni mapenzi yako.
Unayajua.
Mimi najua Mungu umeomba ndani yangu mimi na mtoto amefanyaje? Mtoto amerudi. Kwa kutokea sasa hapo huyu mchungaji kwa hiyo mchungaji akagundua na nguvu kubwa.
Kubwa.
Nikaanza sasa vita na yule mchungaji. Akaanza kunifukuza, toka, toka, na nikatoka. Nilikuwa alinipa 5,000.
Kama nauli.
5,000 kutoka Shinyanga, kutoka kwake pale Maswa mpaka Shinyanga nyumbani kwetu. Alinipa shilingi 5,000.
Mm.
Kuna wapendwa ambao walijitahidi wakanipa mpaka wakanipa mavazi. Lakini akagundua mai kaka kama vile wiki mbili ananifukuza. Sasa sina hela, sina chochote. Sina nguo za kuvaa na kanisa ni kubwa, pesa zote anachukua yeye, hata mimi asichukui mimi.
Mm.
Umeona? Baadaye wale watu wakaanza kunipa wananipa nguo kwa siri asijue. Akaja akagundua zile nguo nikanyang'anywa zote zikarudi kwao. Pesa ambazo kama nipanipa watu za kusafiria akaninyang'anya zote akaninyang'anya mchungaji.
Kwa akanipa shilingi 5,000. Kwa nikatoka Maswa ni shilingi 5,000 nauli tu, nikafika nyumbani nikakaa. Hasa pale nyumbani kwetu sasa walikuwa wameshajua watu mimi ni mtumishi wa Mungu. Wakaanza kuja sasa watu, mafuriko ya watu pale nyumbani ambao nimesoma nao, watu wanakuja kwa miguu, wanapona, anakuja hivi, anapona hivyo. Sasa kwa sababu ni nyumbani kwetu, mimi sikutaka nifanye nini? Nikae pale. Ndio nikatoka kuja Mwanza. Pale Maganzo niliita wachungaji wa bendera, nikamwambia njooni, wakaja wawili. Tukakaa nao pale, tukakaa nao pale. Baadaye mimi nikatoka, nikaja Mwanza.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.